Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna video nimetumiwa ya msichana mmoja ambaye aliuliza swali zuri tu kuhusiana na Suratul Jin na salamu, right? Kwamba kauliza, ngoja nikuwekeeni swali lake.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, hapo mko poa? Mimi sijambo, namshukuru Mungu guys. Juzi niliweka live kama siku mbili sijui zimepita, niliweka live yetu. Mimi swali langu lilikuwa limesimamia katika Suratul Jin, Qurani ya 72 kuanzia 1 mpaka 4 tulisoma. Inazungumzia kuhusu majini, kwamba majini walisikia Qurani na wakasema walisikia Qurani ikisomwa, lakini huyo msomaji hajatajwa alikuwa anasoma ni nani. Sisi hiyo sio hoja yetu. Hoja yetu ni kwamba hawa ndugu Waislamu wanasema kwamba Qurani yote ni maneno ya Allah, hakuna maneno mle ya mtu. Kila siku hiyo story naisikia. Mimi nikawauliza, hii Suratu Jini nani muongeaji? Umeona? Wakasema oh, hii Suratu Jini ni maneno ya Allah. Nikawauliza ni maneno ya Allah yeye. Kwa hiyo Allah ni jini, kwa sababu sura ile sura inaongea kwamba majini walisikia Qur'ani ikisomwa na wao baada ya kusikia ikisomwa wakaiamini. Baada ya kuiamini sasa wakasema hatutamshirikisha Mola wetu, Mola wetu hana mke wala hana mwana. Hao majini ndio walisema hivyo. Sasa baada ya majini kusema hivyo, wakiwa wanapiga wao wenyewe story, sasa Allah sasa akachukua yale maneno ya majini akampelekea Muhammad. Aya ndio inavyosema hivyo. Kwa hiyo baada ya kumpelekea Muhammad sasa hawa wenzetu wakisoma wanasema ni maneno ya Allah, hayo sio maneno ya mtu, ni maneno ya Allah. Wapi wakati Allah kakopi kutoka kwa majini kapeleka kwa mtume wake? Sio maneno ya Allah.
Haya, sasa yeye swali lake kauliza kwamba hawa majini ndio walotoa yani Mwenyezi Mungu kachukua maneno kwa majini kayapeleka kwa mtume, manake wao ndio walikuwa wanasimuliana kuhusu Qur'ani, nyie mkaishia kumtukana, kumjibu vibaya. Hivi mi najiuliza, ndio hadithi na Qur'ani ambazo tunaambiwa tumeachiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuzifate? Tuliachiwa tutukane watu? Manake mtu anapouliza swali, hata makafiri walimuuliza maswali kwa kumkejeli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hajawahi kuwajibu vibaya. Nyinyi Waislamu, yani mdogo wangu, kwanza naomba niseme jambo moja, pole kwa kutukanwa, ila naomba nijibu hoja yako. Niko hivi, umesema aya ya kwanza inasema kwamba majini walisikiliza Qur'ani wakawa wanasimuliana. Wanasimulia nani? Au nani alokuwa anasoma mpaka majini wakaisikia? Sasa mimi nakujibu hivi, sisi kabla hatujaumbwa wanadamu walianza kuumbwa majini na wakaishi miaka na miaka. Alivyokuja kuumbwa mwanadamu, ndio maana wakaambiwa wamsujudie Ibilisi, akakataa kumsujudia mwanadamu kwa sababu alishayajua madhaifu yake. Kwa hiyo basi, hiyo ni kitu chochote ambacho kabla hakijafika duniani huwa kinaanza mbinguni. Na hawa majini walikuwa wambea wakwenda kila jambo kulisikiliza nini Mwenyezi Mungu amepanga kishuke duniani kabla hawajashushiwa hivyo vimondo. Kwa hiyo basi walikuwa wao ndio wanaenda kuisikiliza. Msomaji ni nani? Qur'ani imeshushwa na Mwenyezi Mungu kupitia malaika Jibril alayhi salam. Ndiye aliyekuja kumfundisha Qur'ani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake maneno haya umeuliza kama ni ya Mwenyezi Mungu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu hakika 100%. Sasa basi maneno ya Mwenyezi Mungu maana yake anamtuma Jibril alayhi salam, malaika Jibril aende akampelekea ujumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio alomfundisha Qur'ani na yeye ndio alomwambia ikra, soma. Kwa hiyo basi hilo swali lako ni aya ya kwanza inasema hivi, qul, maana yake sema, na tafsiri yake inaambiwa sema, yani sema, Muhammad aseme kwamba imefunuliwa kwangu hii Qur'ani, imefunuliwa kwangu Kwamba kulikuwa kuna majini wakisikiliza Qur'ani mbinguni, kwa sababu wao majini walikuwa na uwezo wa kwenda kuyasikiliza habari mbinguni na kuzileta duniani. Kwa hiyo wakati wanasikiliza na wao wenyewe wakasikika na Mwenyezi Mungu kwamba wanasimuliana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo basi Jibril alayhi salam wakati anapewa salamu ampelekee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie sisi umma wake kwamba walisikika majini wakati wanaisikia Qur'ani inataka kushushwa kupitia Jibril. Kwa hiyo aliyekuwepo kati baina ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Jibril alayhi salam, malaika Jibril. Kwa hiyo na wao wakazisikia zile salamu kabla hawajashushiwa vimondo, ili wasipate kuwa wambea na kusikiliza. Kwa hiyo wanaokutukana pole, lakini walikuwa wanatakiwa watoe ilmu ili na watu wengine wazidi kufahamu, waelewe kitu gani, kama maswali uliokuwa nayo wewe na wengine pia wanayo. Sasa basi hii ni part 1, nitakuendeleza part 2 hadithi nikupe vizuri ili upate kufaidika na kuelimika zaidi, kujua ili na wengine pia wapate ilmu. Nitakuhadisia kwa sababu surati Jini yenyewe peke yake ni hadithi tosha na ni funzo. Kwa hiyo basi.